Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka mchango wangu.
Mheshimiwa Lema, una dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, basi na shift position naenda moja kwa moja kwenye corona. Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri kama kuna mbunge ana tweet sana na kumsumbua sana Mheshimiwa Waziri Ummy kuhusu ugonjwa, mimi naongoza. Na kwenye kundi la wabunge tunatofautiana mawazo na wabunge wengi sana, lakini kwa nia njema kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona taifa kama Marekani wanazika watu 2,000 kwa siku na nguvu ya uchumi walionayo na ya kitabibu, ukaangalia mzao unaofanyika katika mataifa ya Afrika likiwemo taifa letu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni bado kipenga akijaipiga. Mheshimiwa Spika, nakuhakikishia hii mnaosema kwamba hili taifa lina Mungu tumtege. Mheshimiwa Spika, mimi ni muumini wa imani ya Kikristo, naamini maandiko. Lakini Mheshimiwa, maandiko yanasema hata Yesu hakutenda miujiza mingi kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Unapokuwa ni kiongozi wa nchi, unadili na watu wenye imani tofauti katika nchi. Unapokuwa waziri ama mbunge, unadili na watu tofauti. Mheshimiwa Naibu Spika, kuwa na viongozi wanaoamini katika maandiko ni baraka kwa nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tukiwa na viongozi ambao hawawezi kutafsiri maandiko ni hatari kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, na taarifa ya mambo yanayoendelea nchini. Hili ni bunge, tuko hapa. Mwenyekiti Mbowe, familia yake, mtoto wake aliathirika na yuko hospitali. Thinking ya kwanza tu ingekuwa ni hivi, kama huyu mwenyekiti Mbowe ni kiongozi wa upinzani, anakaa kwenye kamati ya uongozi ya bunge ambao naibu spika wewe umo, mheshimiwa spika, waziri mkuu na wenye viti wa kamati ambao wanakuja kwenye kamati za bunge. Amesema tu kwamba mimi sehemu ya familia yangu imeathirika, na ni kiongozi wa upinzani bungeni anakutana wabunge wa opposition ambao hao wote sisi ni marafiki. Concern ya kwanza ya kuonyesha kwamba hili jambo ni serious, ningetarajia kuona bunge zima vinakuja vipimo, tunachukua vipimo. Na Mheshimiwa Spika, bahati mbaya utafiti unasema Waafrika, na ndio mgogoro ulioko China, kwamba Waafrika wanaweza wakakeri hii virus kwa muda mrefu kuliko wazungu na Wachina, na ndio sababu Wachina wanawapiga bani kule kwao. Sasa Mheshimiwa Spika, na wasiwasi, ikiwa mimi nimeambukizwa na naweza nikakeri vile virusi kwa siku 30, siku 21 mpaka 30, alafu nikaambukiza wengine, maana yake ni nini? Kwenye bunge hili yuko waziri mkuu, yuko wewe, ambao ni corridor of power. Waziri mkuu akipata ni rahisi rais kupata, ni rahisi mkuu wa jeshi kupata. Na Mheshimiwa Spika, wakati mko kwenye vita kubwa kama hii, unahitaji kuona rais anakuwa na afya, waziri mkuu anakuwa na afya, spika anakuwa na afya. Sasa najiuliza, kama mimi ni mbunge, niko ndani ya bunge, na hapa yuko naibu spika na spika na waziri mkuu na mawaziri, yani nyie ndio corridor of power, hatujapimwa. Hatujapimwa. Na hapa nawatemea mate wakati naongea, hatujapimwa. Najiuliza itakuwaje ugonjwa huu utakapolipuka. Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala ni very serious. Na kwa bahati mbaya utamaduni ama staili ya viongozi wanavyoishi, kuonekana kwenye kahawa, kuonekana mitaani wakina Makonda, wakina Gambo, inafanya wananchi waone hili jambo sio kubwa. Seriousness ya leadership kwenye hili jambo, lazima lifestyle yetu ibadilike. Isipobadilika, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanaona kama ni kawaida. Juzi mimi nimezunguka Arusha na gari tinte.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Lema, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Na taarifa ya mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mbowe ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye mtoto wake aliugua, kwa taarifa zilizoko halali ni kwamba ana nyumba mbili, kwa hiyo siku hiyo hakuwa kwenye nyumba ambayo mtoto aliugua. Kwa hiyo hakupata contamination yoyote isipokuwa aliogopa tu. La pili,
Taarifa ni moja Mheshimiwa.
Sawa.
Taarifa ni moja tu.
Japo sijaelewa vizuri uhusiano, lakini Mheshimiwa Lema, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, tukianza kuongea nyumba za watu humu ndani naweza nikabaki mwenyewe hapa. Yaani tukianza hizo story hapa ndani naweza nikabaki mwenyewe hapa. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Spika, haya mambo haya ni binafsi sana, na huyu namfahamu na wewe unamfahamu, ndio maana wewe umeichukulia poa, nilindie tu muda wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, anasema huu ugonjwa utaua watu wengi Afrika. Kwanza lifestyle ya watu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme nini Mheshimiwa? Mheshimiwa Naibu Spika, Marekani wana zile ventilator mashine zaidi ya 150,000. Sasa huku mitaani ukienda watu wanapeana moyo. Unajua Mswahili hii corona mpaka uende hospitali. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukichukuliwa wakiumwa wagonjwa 50 hapa wakapelekwa hapo General, hakuna mashine za kuwapa life support. Sasa najiuliza, wakianza kuumwa wagonjwa 200 kila siku nina mikoani, Singida ambako hakuna mashine mbili, Shinyanga hakuna mashine tatu, Tarime, Mheshimiwa Mbeya, wakianza kuumwa wagonjwa wengi hali itakuwaje? Ndio nikasema Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni bahati mbaya ya ulimwengu. Msijisikie aibu kuleta hilo jambo hapa bungeni, tujadili bajeti na mikakati ya kuliondoa, hata kama lockdown sio solution. Hata kama lockdown sio solution. Na tukisema maneno haya mnasema hawa Chadema wanataka lockdown ili uchaguzi uahirishwe. Mheshimiwa Naibu Spika, weka kumbukumbu siku ya leo, hakuna wiki tatu utatafuta wabunge utawaona hapa. Ngoja ianze kukamua. Sasa hivi watu wanaishi poa tu, huko mitaani poa tu. Ngoja ianze kukamua. Mheshimiwa Naibu Spika, hata Mbeya utaenda kutafuta kura, nakuhakikishia.
Asante sana Mheshimiwa
Kuhusu taratibu.
Lema.